Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala uliowasilishwa kwa Habibatullah Ruqhayya binti Muhammad, na ujumbe huu unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, enyi waja wangu, katika zama hizi za mwisho habari zote zimekuwa dhahiri na wazi. Mimi Allah azza wa jalla sitaki tena mjadala wa elimu mnayoijadili kati ya kweli na uongo. Kwa sasa mimi Allah azza wa jalla natamani muje kwangu kwa kuitikia mwito wangu. Kwa sasa natamani mfikishe habari zangu za haki, na natamani muitikie wito wangu kwa kuwajali ndugu zenu Waislamu wanaokumbwa na njaa, mateso, maradhi na kutokuwa na msaada. Tazameni, wamefukuzwa na kuuawa. Nikisema kwenu, jiokoeni wenyewe, itikieni wito wangu, njooni kwa wito wangu, wasaidieni ndugu zenu wa Palestina. Ikiwa kila Muislamu wangu atashikamana na hili, hawatakumbwa na njaa, hawatahangaika wakililia msaada, hawatateswa. Lakini mnaposhindwa kutoa msaada, mnaonyesha kutowajali ndugu zenu. Ikiwa hamwezi kutoa msaada mkubwa, basi changisheni kidogo pamoja, kwa mfano wa Ahmad Habibu Muhammad wangu sallallahu alaihi wasallam. Wamekuwa wakiwaita usiku na mchana bila kuchoka, macho yao yamechoka, wametengwa na kudharauliwa, wanaonekana wapumbavu na waovu, wanadhulumiwa, wanatafutwa ili wakamatwe au wauawe. Wanataka shahidi wangu aharibiwe. Kwa nini mnaonyesha kana kwamba hamuoni, hamusikii? Mnanyamaza na kuwa mabubu. Ombeni uongofu wangu, ulizeni, je, habari hizi ni za kweli ya Allah? Msipokuwa makini, milango yangu itafungwa mtakaposhukiwa na jambo kuu na kufa mkiwa katika hali mbaya. Hakika mnapotoa sadaka kwa Palestina, hata kwa kiasi kidogo kama chumvi, mnathibitisha imani yenu kwangu, mnathibitisha kuwa mnaogopa adhabu yangu na kwamba mmekubali mwito wangu. Tazameni, mnazungumza kwa huruma, pole, mnagusa nyoyo zenu, lakini mnanyamaza wanapohitaji chakula. Mnajifanya na kudai kutokuwa na pesa, lakini hamjaribu kukusanya hata kidogo kwa ajili yao. Mnazidi kupenda mijadala ya migogoro, habari za fujo, na kisha mnapuuza wajibu wenu, mkijiweka kwenye kundi la ghiba, mkila mizoga ya ndugu zenu kwa maneno. Fungueni nyoyo zenu, tazameni moto unaowaka. Mimi Allah azza wa jalla ndiyo mwenye uwezo wa kutuma adhabu kwa mji mmoja, na hapo ndipo moto wa jahannamu yangu ulipoanzia. Pale ndipo walipo wale wasioniamini mimi na aya zangu. Moto unawaka utawashika wale wasiomwamini Allah na siku ya mwisho, baada ya habari zangu kuenea. Hapo ndipo watu wataanza kuamini siku ya mwisho, mimi Allah azza wa jalla nitakaposhuhudia. Hapo ndipo kutakuwa na ukomo wa zama. Dajjal ni mja asiamini ushuhuda wangu, na ni jukumu lenu msio miongoni mwa wafuasi wake. Fungueni Suratul Muhammad aya 22, ewe Ruqhayya. Suratul Muhammad aya 22 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim. Je, iwapo mtapata mamlaka, mtaleta uharibifu katika ardhi na kuvunja uhusiano wa kifamilia? Hakika mimi ndiye Allah, la ilaha illa Allah, niliyeshuhudia katika ukomo wa zama. Lakini wao wanakuchukia kwa sababu mimi Allah azza wa jalla ninasema na kuita waja wangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samia ya Bashir. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.